Faza, mambo ya pete achana nayo Faza.
Jiangalie wewe. Jiangalie sana.
Hodi. Mzee shikamoo.
Marahaba. Wewe choli choli unafuata nini sasa hizi nyumbani kwetu? Ha?
Oh, me?
Wewe vipi wewe?
Asumani.
Hebu leta hapa.
Kwa hili tukishindwa, sitokuwa na sababu ya kushirikiana na wewe, maana nitaona hakuna msaada utaonisaidia mimi.
Tambua lakini siku zote hasira ni hasara.
Vipi ndio wenyewe hii?
Sharida. Wangu Sharida. Amepona Sharida.
Mpeleke ndani akapumzike.
Asumani. Unaongea na nani?
Wewe sepa bana. Asante kwa msaada wako, mambo sio mengi hapa.
Basi nisubiri hata chakula.
Chakula kwa baba yako hapa. Thanks for helping me. Go. Go. Wewe vipi mwanetu? Ushatupa msaada, ushatenda wema, unaenda zako, tenda wema, uende zako, unataka vitu vingine vinakuhusu hivi. Chicken wewe.
Si unaona? Ah, watoto hawakulelewa nyenyenyenye, si kama makuku ya kizungu. Ndio tabia zao. Kila saa mchezo pesa tu, wanataka kula kula tu. Ndio maana watu wengine wanafanyia mambo sio.
Taratibu. Taratibu.
Maskini mwanangu, Salaima, kipenzi changu jamani.
Leo nataka unisikilize tena kwa umakini. Na kutuma kwa Asumani, kamuue pamoja na Jini Shadida.
Lakini sio rahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Ile kazi ni ngumu sana.
Kwa hiyo tumeanza kupandana kichwani, si ndio?
Hapana, siendi. Na tena namaanisha mpaka pale mkuu wangu Sharifu atakaponiamrisha mimi niende ndo nitaenda.
Okay.
Sijaja hapa kuwapa taarifa ya msiba ama taarifa ya sherehe. Nimeagizwa na bosi wangu Mkumbi, ambaye wewe ni shemeji yako. Amesema muda wa kuishi humu ndani nyewe umekwisha sasa. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya hapa sasa, mchukue kila kinachohusu humu ndani na muondoke katika hii nyumba.
Sasa sisi tuende wapi?
Hilo swala la kwenda wapi, naona ungemuuliza mama yako, ndio atajua nyie mnakwenda wapi. Na mnapoingia humu ndani, chukueni kinachowahusu tu, na maanisha ni nguo zenu, vingine vyote mviache humo humo ndani. Mnaweza mkafanya hilo jambo sasa hivi.
Baby J. Aigo.
Umenifurahisha.
Ndo kazi yangu kwako Jini Shadida. Mahabuba. Shadida. Shadida. Vipi tena?
Janeti ameingiliwa na jini, na yule aliyoita pete ana rozari ndo inayomsaidia.
Na wewe jini?
Kaisha kufa, ila mganga Pepe atamtengeneza tena, maana kaishaungana na jini Sharifu.
Na wanavyojifanya nao wakoskangaga eti. Alafu mimi pete hii kesho zinaanza kufanya kazi. Oya, haki ya Mungu nakwambia. Yaani pete nikishajua tu ndo ile tap inafanya kazi. Na wapiga vimbola na waua wote na wateketeza. Piga vitu, piga vitu mpaka akili sana watoa, maana yake wanatuchanganya, wanatuletea maskara maskara.
Mume wangu kipenzi, hautaki kufanya hivyo. Usilipize ubaya kwa ubaya. Ukifanya hivyo, hii pete unaiua nguvu.
Kwa hiyo tenda wema uende zako.
Mema tu.
Ipete na mambo ya kimitume sasa. Sema fresh tu.
Sasa hapo una uwezo wa kuchagua mwenyewe. Utende maovu, pete ivunjike nguvu, au utende mema, pete iwe na nguvu.
Ah, hapo Shadida hapo. Hapo mimi nikutenda wema tu. Alafu duniani Mwenyezi Mungu alivyotuleta, alituagiza sisi wanadamu tutendeane wema, sio kutendeana mabaya. Shetani mbaya. Haki ya Mungu Jini Shadida, mimi nitakuwa natenda wema tu.
Ndio maana nakupenda.
Di! Mungu wangu. Di, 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 di. Di. Di.
Baby J.
Baby, mbona unanikimbia?
Janeti. Wewe ni mchawi.
Baby, hapana.
No, Janeti.
Di. Di.
Asumani, Asumani.
Unachotakiwa kufanya pindi pete itakaporudisha nguvu zake, hakikisha unawasaidia watu wanaopitia magumu kwenye maisha yao. Mfano kama mama yangu, hakikisha unampambania mpaka anapata mali za marehemu baba yangu na kuzikabidhi mikononi mwake. Ukiachana na mama yangu, kuna watu wengi wanaodhulumiwa haki zao na watu wabaya kwa maslahi yao binafsi. Hivyo wewe unatakiwa uwe msaada mkubwa sana kwao, na pete itakuwa na nguvu maradufu.
Hapo Shadida ulivyozungumza hivyo, ilikuwa inanitengenezea imagination kichwani. Yaani najiona mimi kabisa mimi ni Superman au yule The Flash yule, najiona kabisa. Haki ya Mungu, najiona mimi ndio huyo watu hao. Mimi ni Superman. Sasa mimi sitojiita Superman, mimi nitajiita Super Asuman. Sio, umenielewa? Shadida, nitafanya vile ulivyoniagiza Shadida, haki ya Mungu. Mimi Asumani nakuahidi nitafanya vile ulivyoniagiza, nitasaidia watu, nitatenda wema. Alafu Shadida, mshuba je? Sababu sometimes moja I lost one. Steam sipande. Siko ubaya lakini
Hata nikikukataza huwezi kuacha.
ila kweli
Wewe endelea tu kuvuta, ila cha msingi ni hayo niliyokuagiza juu ya hiyo pete.
lazima. Na alafu hivyo vitu hivyo mdogo mdogo mtu unaacha. Unajua automatically ukiwa unatenda wema, basi mambo yako yote yanakuwa wema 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 wema. Kwa sababu bangi nayo unajua ni shetani, unajua. Sio vitu vizuri, unajua sometimes moja unajua kwanza havitoi vitu vyovyote tu. Sema ndio hivyo, mtu ushazoea losto nini, unakuta tu sometimes moja unakuja tafuta taacha. Shadida wangu, ukienda ukirudi unakuta mimi niko safi, niko smart. Na usikute ukajikuta mimi ukajikuta na kanzu napiga swala. Mahali mwa Asmani, Super Asmani, it's me. Ah, Shadida wangu. Hivi ulivyokuwa binadamu ndo ulikuwa hivyo hivyo, ndo jini tu ndo umekuwa mrembo hivyo.
Nilikuwa hivi hivi.
Mashallah, yani mtoto mzuri. Ukirudi na kuoa unakuwa wa kwangu. Nakuwa na mama shenkele tu. Kazi na dawa nishasaidia watu kwa Superman. Narudi tena. Shadida, haya tena. Vitu tena na enjoy.
Sawa, hamna shida.
Mimi napenda.
Bosi.
Naam.
Ile kazi ulionituma nifanye nishaifanya, na mpaka ninavyoongea na wewe hivi sasa wako mtaani wanadhalilika.
Safi sana. Good. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nataka nisikie. Safi sana. Nataka waendelee kudhalilika hivyo hivyo. Kazi nzuri sana, umenifurahisha kwa kweli kijana.
Haina shida kiongozi. Nitaendelea kuwafuatilia, nitakupa update zote zinazoendelea hapa.
Ndicho hicho ambacho nilikuwa nataka nikusisitizie. Kwa sasa usiwaache. Endelea kuwafuatilia ana kwa ana, hatua kwa hatua mpaka mwisho wao. Sawa sawa?
Sawa kiongozi.
Sasa nisikilize, umesikia?
Ndio.
Kwa namna ambavyo umefanya kazi kwa uadilifu, nikikata tu simu muamala wako unasoma sasa hivi hapa.
Sawa kiongozi, haina shida.
Yaani usiwe na shaka hata kidogo. Simu ikikata na muamala unasoma dakika hiyo hiyo. Ni kitendo cha chap kwa haraka.
Haya kiongozi wangu.
Mimi napenda sana vijana kama nyinyi mnaofanya kazi kwa uaminifu na uadilifu.
Alimeisha kiongozi hilo.
Hivi mama, si tumekosea wapi? Au tumemkosea nini Mungu? Au umefanya nini kikubwa mama mpaka tunaathirika kiasi hichi?
Mwanangu, haya ni maisha tu, na ukiambiwa kuwa uyaone sio magorofa, ndio mambo kama haya. Kufiwa kugumu mwanangu, yaani mtu akishakufa wanachoangalia sana watu ni nini alichoacha marehemu, lakini sio kuangalia mke wala watoto.
Mama, mimi nasikia njaa.
Utakula mwanangu, usijali. Utachelewa, lakini huwezi kulala na njaa. Kikubwa ni kumwamini Mungu kwamba yeye ndio kila kitu.
Mama, vipi kuhusu shule? Ba mdogo ndio hivyo kashatufukuza.
Usijali mwanangu, kivyovyote vile utasoma. Niamini mimi, nitapambana kadri ya uwezo wangu. Siwezi kukuacha ukaishia mtaani. Mwisho wa picha watakuja kuona aibu wao.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina